Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jioni ingine njema, nimepata nafasi ya kuweza kuja mbele zako ili tukaweza tukasema mawili ama matatu. Kumbuka ya kwamba nafasi ambayo tumepewa ni nafasi ambayo Yesu alipigania pale msalabani ili tukaweza tukaishi na tukaweza tukafanya mambo mazuri ambao tutarudi kwake mbinguni kama mahali ambapo mapenzi yake yangekuwa. Kwa hivyo jioni kama ya leo ni wewe unatayarisha moyo wako na mimi natayarisha moyo wangu ili tukaweza tukasimama na Yesu Kristo. Ni kwa sababu mengi ambayo yanatendeka hapa duniani, mengi ni ya kupotea. Na kama vile tumekuwa tukijibizana ama tukiulizana kila wakati ya kwamba baada ya dunia roho yako itaenda wapi? Maana usije ukasahau ya kwamba utatoka hii dunia. Sitaki tusahau, hata tukitafuta pesa, hata tukipata familia, tupate nyumba, tupate magari, tusije tukasahau ya kwamba kuna mahali tulitoka. Kwa hivyo huyu Yesu alipokuja duniani, mahali alianzia, nasi lazima tutarudi kule mahali ambapo alienda sasa kutuandalia makao. Kumbuka ya kwamba makao yale ambayo alienda kuandaa yakikamilika atakuja kuchukua. Kuna watu wengi ambao hawajaamini ya kwamba hii dunia watu watatoka. Wewe unapofanya mambo yote, kumbuka dunia hii utatoka, na ukitoka utaenda wapi? Kwa hivyo wacha nichukue nafasi hii kukushukuru kwa sababu ya kupata nafasi hata ya kufungulia ama ya kuweza kujiandaa katika mtandao ili ukaweza tukaongea mawili ama matatu. Bila shaka najua kwamba imegharimu mkono wa Bwana hata wewe kupata nafasi ya kukaa chini. Watu siku hizi wako na shughuli mingi sana, hata kukaa kusikiliza neno ni kazi, hata kusikiliza tu neno la Mungu siku moja tu imekuwa ni balaa. Unakuta ya kwamba Jumapili hata watu wapate nafasi ya kwenda kanisani, bado wako na shughuli. Lakini siku ya leo wewe kama umepata nafasi jioni ya leo, ninajua kwamba Mungu atakusaidia kupata habari mpya. Ninajua kwamba kuna habari njema katika neno hili ambalo tunalisoma kila wakati, ni habari njema. Maana habari njema hii tunaipata aje? Hapa ndipo unajua mtu kama Lazaro, hapa ndipo Lazaro watu walijua kwamba amefufuka, ni habari njema. Habari ambayo kama ile ambapo kulikuwa na Sara akaambiwa kwamba mwaka ujao utapata mtoto, ni habari njema ambayo iko mahali hapa. Mwaka ujao ama mahali ambapo harusi kulikuwa na harusi na divai ikaisha. Angalia habari njema ikiambiwa kwamba chota maji yale na munywe. Kwa hivyo divai hii ilipokuwa imepatikana ni habari njema. Na hata nawe jioni ya leo ninajua kwamba kuna habari njema ukisikiza neno la Mungu hata kuacha, maana mwisho wa mambo kuna habari ambayo atakuletea, habari njema ya kwamba mtu anasindikishwa kwenda kuzika mtoto wake katika kitabu cha Luka, mtu anaenda kuzika mtoto lakini anakutana na Yesu, anapewa habari njema hiyo. Wakati kitabu cha Luka 7, Luka 11, anapata pale, anaambiwa rudi, mtoto amefufuka. Kwa hivyo siku ya leo mimi na wewe jioni ya leo tugojee habari njema. Kuna news. Unajua Kenya hii taarifa ziko nyingi, lakini wewe gojea habari njema ambayo Yesu Kristo anakuletea kila wakati. Ako na habari njema. Mtu ambaye karibu ahame kwake, mtu ambaye karibu akufe, mtu ambaye amefika mwisho, leo kuna tumaini ya kwamba habari njema hii ukiipata, ya kwamba Yesu alipoenda msalabani alienda akiwa na kusudi, alienda akiwa na sababu. Sababu gani? Ya wewe kurithi uzima wa milele. Unajua mashida ambayo tuko nayo si ya milele, hiyo ni mashida ya kupita tu kidogo tu, na najua kwamba inawezekana kuondoka, lakini njia yenye umepitia ndio mbaya, ambapo usiponenda kwa Bwana Yesu utakuwa wa kuumia. Kwa hivyo nataka nikaweza nikaomba, na kwa sababu Bwana ni mwema, ili tukaweza tukaendelea siku ya leo jioni hii. Najua kwamba dakika hizi tutakuwa tukinena mbele zako, najua kwamba Mungu atakusaidia. Hebu natuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu umekuwa kimbilio na tegemeo la maisha yetu. Baba, tazama tulipoondoka hapa siku ya Alhamisi iliyopita, Baba, tuliomba kibali mbele zako. Na tena siku ya leo Baba umetupatia tena. Tunatubu dhambi na makosa yote ambayo tunaweza kuwa tumestakiwa na Roho yako Mtakatifu, ili tunapoleta neno lako Baba Yesu Kristo likapate nafasi katika mioyo yetu. Huyo ndugu, huyo dada, mwanarika na hata na mtoto, Baba naweka mbele zako, ili Baba lolote ambalo litakalonenwa siku ya leo, wacha liwe la kuinua mtu, wacha liwe la kukemea mtu, wacha liwe la kubadilisha mtu, kwa sababu wewe ni weza muweza yote Bwana. Katika jina Kristo naomba na kuamini, amen. Basi jioni ya leo niko na ujumbe ambao nimeupatia kichwa ya kwamba hautasaidiwa tena.
Hautasaidiwa tena, kwa sababu kitu moja, watu wamekusaidia, lakini jioni ya leo niko na ujumbe ambao nimeupatia kichwa ya kwamba hutasaidiwa tena. Watu najua wamekusaidia, wengine hata karibu hata wafanye uhame boma yako, wengine karibu hata ufunge duka yako, lakini sasa hautasaidiwa tena. Vile wamefika, imefika mwisho, hawatakusaidia. Yesu kumbe amesikia shida zenye mali, vile shida umepitia walipokuwa. Wengine wanakusaidia, lakini wanaenda kukusema mambo mabaya. Wengine hata si marafiki, wengine hata si watu wenu. Nimeshajua kuna kitu moja nimejifunza, kama kuna marafiki aina tatu. Nimejua ya kwamba si watu wengi wanapenda kukusaidia. Kuna marafiki aina tatu. Rafiki moja anaitwa sufuri. Huyu rafiki anaitwa sufuri. Ukijumulisha huyo rafiki yako sufuri na wewe unabaki sufuri. Yaani hata ile kitu uko naye inakumaliza. Kuna watu aina hiyo. Kwa hivyo kuna watu ambao hatakusaidia. Ukipatana na watu ambao wanaitwa zero, wale wanajua hesabu ni kwamba ukijumulisha sufuri na nambari nyingine inakuwaga sufuri. Kwa hivyo wewe ukikutana na mtu kama huyo, haja kusaidia, ni kukuangamiza, atakuangamiza. Anaweza kuhangaisha hata watoto wako, hata na kuna mwingine rafiki moja anaitwa one. Huyo moja akijumulishwa na wewe, chochote ambacho utakacho utamultiply ama utajumulisha na moja, hubaki vile ilikuwa. Akikukuta ukiwa 100, ukijumulisha na moja itakuwa bado ni wewe tu. Ukiwa ni 10, ukitimes by 1 inabaki tu 10, kwa sababu huyo rafiki hasa hakuongezea kitu. Hawa ni wale wanachekaga mtu, unafikiria ni mtu atakusaidia, lakini hakusaidii. Ni kama yule wa sufuri, ukijumulisha ile kitu ulikuwa nayo inaisha. Vile ulikuwa unaenda kanisa na kuambia hata unadanganywa, siku hizi kanisa ni uongo. Nimeshaona watu wakienda kanisa na wanatolewa kanisani na marafiki zao, wanaambiwa wewe umefaidika na nini miaka 5 umeenda kanisani umefaidika? Kwa sababu ni rafiki, ulipata rafiki ya sufuri. Hata ile kitu ulikuwa unajua inaisha, na kuweza kwa uganga, anakuonyesha biashara haramu, biashara zenye haiwezi kukusaidia. Kwa hivyo, lakini kuna rafiki ambaye anaitwa namba 2. Rafiki namba 2 ni kujumulisha, anakujumulisha unafanyika double. Kama ulikuwa 8 anakufanya unakuwa 16. Kama akikuta ukiwa 10 anakujumulisha unakuwa 20. Huyo rafiki ni mgani? Ni Yesu, ambaye nataka siku ya leo upatane na yeye. Huyo rafiki ambaye ni 2, rafiki 0 wachana na yeye, kwa sababu 0 ukimultiply na 0 answer ni 0, na ule 1 ukimultiply na namba yote na 1 inabaki ile namba ulikuwa. Lakini ukikutana na rafiki huyu ambaye anaitwa namba 2, ukimultiply na chochote kile ile ulikuwa nacho, hata kama ni mshahara ulikuwa ndogo, inaongezeka. Hata kama ni magonjwa inatoka. Kwa sababu gani? Yeye anataka kukusaidia. Na ndipo jioni ya leo ninakuletea ujumbe ambao ya kwamba hautasaidiwa, na kama ni kusaidiwa ni Yesu Kristo ambaye ameamua. Hivyo kuna watu ambao mwaka huu wameumia kwa kusaidiwa, wamejikuta mahali walikuwa ni kwa sababu watu waliwasaidia. Nataka tuone katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3, kitabu ya Matendo ya Mitume 3, uone ya kwamba hautasaidiwa tena hata kama walikusaidia. Lakini sikia maneno hapa, Matendo ya Mitume 3 mstari wa 2. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimuweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Ni mzuri. Hao watu walikuwa wanamsaidia kumbeba kila wakati, wakimpeleka pale kwa mlango ya kanisa, lakini hawakuwa wanataka aingie kanisani. Kuna watu wanajifanya wanakusaidia, lakini kumbe kuna kitu wanakukulia. Maana ninaamini ya kwamba huyu kiwete hizi pesa hangeenda kwa duka anunue nazo nguo, hangeenda anunue nyama. Lazima hao watu walikuwa wanamuweka pale, walikuwa wanakuja wanachukua hizo pesa. Lakini ninajua ya kwamba huyu kiwete imefika wakati ya kutana na rafiki wake ambaye ni rafiki Yesu. Na Bible inasema ya kwamba mstari wa tatu, mstari wa tatu unaona ya kwamba baada ya kuletwa pale kila wakati, lakini mambo ilitokea. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Akawaangalia akasema ya kwamba ni wakati wa kusaidiwa, na kumbe si wakati wote ambao utasaidiwa ubaki hapo. Kuna watu ambao utakutana nao na wakusaidia utoke hapo. Wewe sijui kama umekutana nao. Kuna watu ambao wamependa sana kusaidiwa, lakini wanasaidiwa na wanabaki hapo. Huyu kiwete Bible haijasema alikaa miaka ngapi, hata ikawa ni kutoka kuzaliwa Wake alikuwa amekaa pale, lakini Bible inasema ya kwamba huyu alipoona watu wanaingia kwa masuti, alipoona ya kwamba watu wanaingia na vikapu, wakajua sasa ni wakati wa kusaidiwa, na akajua atapewa noti. Lakini watu walijua, hawa watu walimwangalia wakajua huyu kiwete, jambo ambalo anataka, hatakiwi asaidiwe kila wakati, anatakiwa abadilishwe. Na hata jioni ya leo, hata nawe najua umesaidiwa, na nataka siku ya leo uondoke katika kusaidiwa ili maisha yako ikabadilike. Na Bible inasema ya kwamba katika mstari wamewaangalia na wamewaona, lakini Bible inasema ya kwamba katika mstari wa 6, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho, na kwa jina lake Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Siku ya leo ninajua umesaidiwa na aniko yako, umesaidiwa na anti yako, umesaidiwa na mdosi wako, umesaidiwa na mke wako ama mume wako, lakini jioni ya leo kuna mambo nataka ibadilike. Na hii mambo Bible inasema Petro akamwangalia, kuliko apatie pesa alimuongelesha. Huyu kiwete kwanza hakutarajia watu wanaweza kumuongelesha. Kazi yao ni kurusha mashilingi na kupotea, kazi yao ni kupatia noti hapo na kuondoka. Lakini Bible inasema, lakini Petro akamwangalia, akajua kwamba huyu anahitaji fedha, na akajua kwamba hii fedha itamharibu. Petro akamwambia kwamba wewe sasa kupitia leo utasaidiwa hivyo venye ulikuwa unasaidiwa kupewa mashilingi, vile ulikuwa unapewa noti ya 50, leo utaenda kujitafutia. Na akamwambia mstari wa 7, akamshika mkono wa kiume akamwambia, akamuinua, mara hiyo hiyo nyayo zake na vifundo za miguu yake vikatiwa nguvu. Sikia sasa hii maneno. Kumbe kusaidiwa, angesaidiwa apewe pesa na baki abaki pale, kwa sababu kuna miaka mingi ambayo alisaidiwa. Wewe hata wewe unajua umesaidiwa sana, umebebwa, kuna siku ambao hujajifanyia kazi, lakini Bible inasema ya kwamba akamshika mkono. Petro amejua kwamba huu si pesa anahitaji. Hata wewe vile unafikiria sio vile mambo ambayo yalivyo. Unaweza kusaidiwa zaidi, lakini haitakusaidia. Watu wanaweza kukupea pesa mingi na ikusaidii, lakini kumbe ile kitu ambayo unatakiwa usaidiwe nayo ni Yesu Kristo. Na ndipo Bible inasema Petro akamwambia, Yesu ndio niko nayo na ndio nitakupatia. Na wewe jioni ya leo, vile umekuwa ukiombaomba, vile biashara zako hazisongi, vile watoto wako haujafurahia nao, vile mume wako hujafurahia, vile mke wako hujafurahia. Kuna watu hata hawajafurahia hata kwa nchi ya Kenya kwa sababu wamekuwa wakisaidiwa. Lakini sasa Yesu Kristo akaingia, na Biblia inasema katika mstari wa 8, ameshashikwa na miguu yake imepata nguvu. Biblia inasema ya kwamba akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu walikuwa wamemwacha. Watu walikuwa wamemwacha kabisa, walikuwa wanampatia pesa, wanaingia kanisani. Lakini Yesu alipoingia akamwambia, twende sasa katika supermarket. Huyu kijana hangejua, huyu mzee hangejua kwamba kuingia ndani ya hekalu ndipo supermarket yenye anagoja apewe vitu. Hata nawe jioni ya leo, si akushike tu mkono katika hiyo biashara yako. Hiyo biashara yako, si Yesu tu akuje tu hapo, maana umesaidiwa ya kutosha. Watu wamekuja hapo, ndio unafanya, lakini bado hausongi. Kumbe kuna kitu kingine hapo mbele ambayo inaitwa hekalu. Hujaingia hekalu, watu wanakusaidiaga na kukuacha hapo. Lakini siku ya leo Bible inasema ya kwamba akaondoka na kurudi kwao, lakini aliingia hekaluni. Wewe sijui kama utapata nafasi ya kuingia hekalu, sijui, kwa sababu umebaki hapo siku nyingi sana. Na siku ya leo huyo kijana ambaye alikuwa kiwete hakukaa kiwete tena, maisha yake aliweza akabadilika, hakubaki vile watu walimuona, lakini maisha yake mimi naona ya kwamba vile walimuona hawatamsaidia, maki walimcheka. Unajua wakati unasaidiwa watu wanakupeaga na kukucheka. Si angetafuta kazi hata akafanye. Angalia venye sasa ameumia, angalia alisoma na hafaidiki, nimempatia kibarua pale. Lakini siku ya leo mimi najua kwamba Yesu anaenda kukusaidia, na akikushika hautakuwa vile ulivyo tena. Angalia katika Marko 5 mstari wa kwanza hapo. Yesu anatembea. Angalia sasa Yesu anasema hivi, na wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yoyote aliyeweza kumfunga tena kwa minyororo. Kwa sababu angalia huyu mtu Huyu mtu sasa anakuwa kaburini, watu kwenda kumsaidia ni kumfunga, ati wanamfunga mikono, wanamfunga miguu, ndio mpatie chakula, ndio mpatie mavazi, na akifungua tu anakatakata kila kitu. Lakini sasa Bible inasema ya kwamba ilifika wakati ambapo hakuwa afungwe tena, kwa sababu Bible inasema ya kwamba alikuwa akifungwa, na lakini kazi yake ilikuwa kupiga makelele. Ukisoma hapo utasikia kwamba alikuwa anafanya makelele sana katika kaburi. Lakini Bible inasema ya kwamba na mstari wa 6, na alipomuona Yesu kwa umbali alipiga mbio akamshujudia. Kwa sababu gani? Alijua hawa watu ambao huwa wananifunga hawanisaidii. Nimeona Yesu hata siku ya leo naye watu hawajakusaidia, wamekuwa wamekufunga. Ungekuwa zaidi, hiyo biashara yako ingekuwa zaidi, familia yako ingekuwa imeinuka, lakini hawakusaidii, wanakufunga mpaka na minyororo mpaka na kamba. Lakini Bible inasema katika huyo mstari wa 6, hiyo Marko 5, ya kwamba alipomuona Yesu alijua nimefaidika. Hata nawe jioni ya leo amini ya kwamba umepata huyu Yesu, mkimbilie, hautapiga makelele tena, ukaenda chini yake, enda tu pale. Na alipofika pale ndipo najua kwamba Yesu alimbadilisha. Na hata siku ya leo na wewe nataka pia hata nawe ubadilike, usikuwe mtu ya kawaida ukikutana na Yesu. Maana Bible inasema akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Angalia, kumbe hata wazimu huwa anajua Yesu. Kumbe hata wazimu, sijui kama wewe umeshajua. Lakini mstari wa 9 akasema, akamuuliza jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa sababu tu wengi. Na kweli mapepo walikuwa wengi, walikuwa wamemkandamiza. Kuna watu hata siku ya leo wamekuwa akisaidiwa, lakini pepo yenye wako nayo ni mingi. Pepo ya kukosa pesa, pepo ya magonjwa, pepo ya kudharauliwa. Wengine hata ni warembo na wawezi wakaolewa kwa sababu wako na pepo wengi. Wengine wako na pesa, lakini circulation ama vile biashara yao inaendelea iwezi ikawasaidia. Na ndipo Bible inasema ya kwamba pepo huyo, pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe. Kwa hivyo kuna watu ambao wamekuwa wakihangaika na hawajajua ya kwamba yule pepo ako ndani yao, yale maisha wanatembea, hiyo biashara ingekuwa kubwa, familia yako ungekuwa na amani. Lakini je, unajua ya kwamba Yesu kama hajakusaidia watu hawatakusaidia? Na ndipo nasema jioni ya leo hautasaidiwa tena. Leo Yesu ameshajua ya kwamba maisha yenye umetembea ni maisha ya shida. Mwaka huu tangu uanze, miaka 10 tangu uolewe, miaka 10 tangu uoe, miaka 5, miaka 2, imekuwa ni shida. Kazi hiyo tangu uanze hiyo kazi imekuwa ya kukuhangaisha. Lakini wewe usiangalie na usitazame watu, watu wawezi wakakusaidia. Lakini siku ya leo Yesu anasema hautasaidiwa na watu tena. Imefika wakati wako wa kukuinua, imefika wakati wa kukujulisha ya kwamba huyu Yesu ni mtakatifu, na akishaingia maisha ya watu hubadilisha hali yao. Ukiangalia tena katika kitabu cha Marko hapo 2, kuna watu ambao maisha yao wangekuwa mbele, lakini ile hali ni kusaidiwa, wakaamini. Unajua kuna watu wanaamini ya kwamba wakisaidiwa na watu wao, wengine wakisaidiwa na serikali. Hata nilikuwa nasikia wengine wakisema serikali saidia, lakini yote kumbe ilikuwa ni shida. Hebu sikia katika Marko 10. Marko 10 mstari wa 47 hapo. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Ni kwa sababu gani? Huyu mtu alikuwa amejua, alikuwa anasaidiwa na watu sana pale, maana huyu mtu tunamjua ni kipofu, hakuwa anaona, alikuwa anaitwa Bartimayo. Lakini Bible inasema ya kwamba Yesu akaingia ili huyu mtu asisaidiwe tena. Hata wewe najua umekuwa na upofu mwingi sana, hakuna mambo unaonaga wewe, hakuna mambo umeshawahi kutazama ikakufundisha. Hii mambo imekuwa ni mateso. Na Bible ndipo inasema ya kwamba huyu kipofu alikuwa kwa muda mrefu amekaa pale, lakini Yesu huwa anafika wakati wake. Na ndipo hiyo mstari wa 47. Na ndipo hiyo mstari wa 47 anasema, naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na hata siku ya leo nataka hata wewe uombe hiyo, nataka uombe ile ombi. Umesaidiwa, umekuwa hauoni, nataka tu macho yako yafunguke. Lakini Yesu hakukataa. Sikia mstari wa 49 anasema ya kwamba Yesu akasimama.
Yesu akasimama na akasema, muiteni. Kumbe we nafasi umekosa ni ya kuitwa na Yesu. Si Yesu tu siku ya leo, jioni ya leo, si akuite tu angalau upofu uishe, si akuite umpatie mawaidha, si akuite tu halafu sasa akuambie utakalolifanya. Na ndipo Yesu anamuuliza sasa, unataka nikufanyie nini? Na kuna vazi ambalo umevalia, naona ya kwamba akalitupa chini na akasema ya kwamba mimi sihitaji hiyo, sihitaji hilo vazi, maana limekuwa ni vazi la kuumia. Na ndipo Yesu anamuuliza katika mstari wa 50, akatupa vazi lake. Mstari wa 51 inasema Yesu akamjibu akamwambia, kwa sababu umeniita. Hata siku ya leo hata nami ninajua kwamba kwa sababu umeniita, haijaandikwa hivyo lakini nasema hivi. Yesu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Siku ya leo umepata Yesu. Leo sasa Yesu ako kwako, umesaidiwa, lakini Yesu anajua, watu wanajuaga kwamba hauoni, lakini Yesu ndio mwenye macho. Leo Yesu ndio anakufungua. Na yule kipofu akasema, akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Na hata nawe siku ya leo, si nikuombee tu Mungu jioni ya leo, na wewe Mungu upate kibali mbele zake. Vile watu wamekusaidia bila kuona, vile lakini ulikuwa unaona kama watu walikuja biashara inasonga, lakini kumbe isongi, ni pale pale tu mahali ulianzia, bado ulikuwa pale. Na ndipo Bible inasema ya kwamba akamwambia, basi Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Na mara akapata kuona na akamfuata njiani. Kwa hivyo hata nawe siku ya leo, yale mambo imefanya humuoni Yesu, wewe umekuwa kipofu, umeona kama watu wanakusaidia na wakusaidiage, lakini hautasaidiwa tena. Yule kipofu hakusaidiwa tena. Angalia, jambo la kwanza alipewa nafasi kwanza ya kumsalimia Yesu. Kuna watu hata hawapatagi nafasi ya kusalimia viongozi wao, wanang'ang'ana, lakini Bible inasema ya kwamba akamwambia, leo hii sasa imani yako imekuwa. Hata nawe jioni ya leo ukipata imani yenye niko nayo siku ya leo, imani ambayo italete matumaini siku ya leo. Bible inasema ya kwamba huyu Bartimayo, watu walijua mpaka baba yake, walijua venye alizaliwa, lakini huyu sasa Biblia inasema ya kwamba akawa sasa ako huru. Na hata nawe siku ya leo, si Mungu tu akusaidie, si Mungu tu asimame na wewe, si Mungu sasa aondoe yale yote uliyatamani. Kuna watu wanatamani mambo mengi sana, lakini wanafikiria kwamba wanasaidiwa, kumbe wasaidiwe na jambo lolote. Kumbe hiyo si kusaidiwa, ni kurudishwa nyuma. Lakini wewe ukiangalia unaona kama ni kama Mungu ana, ni kama watu kaa kwa Mungu. Wewe kila wakati tazamia Mungu, na ukitazamia Mungu kila wakati, najua kwamba atakuwa upande wako. Wewe angalia kwamba katika kitabu cha Wafalme, pia kuna jambo hapo ningependa uweze ukaangalia ya kwamba kitabu cha Wafalme wa Pili, kuna kitu ambacho ningependa pia uangalie hapo. Kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili 7, kitabu cha Wafalme wa Pili 7 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa hivyo Yesu akija kukusaidia, vile watu wanafikiria itakuwa tofauti, na watu wanaweza kushangaa sana, kwa sababu ile kilio ulikuwa nayo, Yesu ana uwezo ya kubadilisha kilio chako na igeuke. Kama vile tumeangalia kiwete, tumeangalia huyo kipofu, tumeangalia ule wazimu ambao alikuwa anakaa kaburini, lakini Yesu akiingia ni kubadilisha. Hebu angalia Wafalme wa Pili 7, Wafalme wa Pili 7 mstari wa kwanza na wa pili. Sikia Yesu akitaka kukubadilishia maisha yako. Hebu sikia hii maneno. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Hebu sikia hii maneno. Yesu akishabadilisha mambo, akishaona ya kwamba umesaidiwa ya kutosha, sasa analeta vyakula, analeta vitu ambazo ulizikosa kwa muda. Hata kwako najua kuna vitu umekosa. Kuna watu wanasema ni pesa wamekosa, kuna wengine wanapenda mavazi, kuna wengine wanasema wamekosa kazi, lakini Bible inasema Elisha akasema. Sasa usione Elisha, ona Yesu akikuongelesha siku ya leo ya kwamba yale mateso ambayo umeyapitia ukisaidiwa na sasa hautasaidiwa. Shetani amekuwa akikukandamiza, shetani amekuwa akikusungusha, lakini sikia, Elisha akasema lisikieni neno. Na mimi nakwambia sikiza neno siku ya leo, hili neno lisikie ya kwamba kesho na kesho kutwa, huu mwezi kabla uishe, mwaka huu kabla uishe, harusi yako, ndoa yako, wewe biashara yako itakuwa imebadilika.
Ya kwamba akawaambia, lakini watu wakosagi kusema sijui kama itawezekana. Mstari wa pili, kuna mtu alikuwa pale, najua kuna mtu anasikiliza hata wewe. Mstari wa pili, basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha ya mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaona kwa macho yako, lakini hautakula. Yaani, kuna watu ambao hataamini. Vile ninakwambia siku ya leo, we amka jioni ya leo ujue kwamba vile mtumishi amesema huyo ni Elisha na amepitiwa na Mungu ndani yake. Anamwambia kesho unaenda kupata kazi, kesho watoto wako wanaenda kuinuliwa. Hata kama hukufikiria mambo ya passport, sasa inaenda kupatikana passport, visa inakuja peke yake. Mimi najua maisha haya bila pesa watu wanaona ni kama wameisha. Hata mimi sina noti huwa nasikia ni kama niko chini, kwa sababu noti si mbaya kuwa nalo, lakini Yesu ndiye ana uwezo wa kulifanya mambo yote yafanyike. Sasa lakini yule akida na Mungu akamwambia, na wewe utaona watu wakikula na hautakula. Na ni kweli, ukisoma hiyo Bible utasikia watu walipangana laini kupangwa kukula chakula, lakini wale waliokuwa nyuma wakaona ai, ni kama chakula haitatufikia. Ikabidi wafanye nini? Ikabidi waruke. Waliporuka pale, na ule kiongozi alikuwa pale mbele akakanyagwa na akakufa. Lakini sikia maneno siku ya leo, hautasaidiwa tena, hautapanga laini ya kwamba unasaidiwa, hautapanga laini uchukue chakula ukasaidie wewe ndio utakuwa wakusaidia. Sasa hiyo biashara yako ndio watu watakuja kuiangalia, na ninajua inawezekana. Ninajua kwamba kuna mama moja, hata tutasoma hiyo, kuna mama moja katika Wafalme wa Pili 4, mama alikuwa karibu watoto wake wachotwe, yaani walikuwa na deni, lakini Bible inasema ya kwamba waliweka mafuta, aliambiwa mafuta hiyo uko nayo kidogo ndio inatakikana, hautasaidiwa na watu, wewe ndio utawasaidia. Akaomba mitungi na akaweka mafuta alikuwa nayo kidogo. Na ukisikia hiyo Wafalme wa Pili 4 mstari wa 6, ikawa vilivyokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia ya kwamba zimejaa. Na ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, na yule mtu wa Mungu akamwambia, basa enda sasa ukauze, kwa sababu wewe umekuwa muombaji saa yote, nisaidie, nipe nguvu, nipe nini. Lakini leo ushindi ambao unaenda kupatiwa ni ushindi wa Bwana, ni ushindi wa kuinuliwa. Kwa hivyo mimi najua kwamba jioni ya leo ninaamini vile nami ndani ya moyo wangu na vile nawe utakavyoamini ya kwamba hautasaidiwa tena. Yule kiwete hakuletwa tena kwa mlango ya kanisa, ilibidi sasa ajipeleke kwa miguu yake. Kwa hivyo nawe jioni ya leo amini ya kwamba kuna ushindi, na ninakuachia hapo siku ya leo nikijua kwamba wewe hautasaidiwa. Nitakutana na wewe ukiwa na ushuhuda wa Bwana, kwa sababu Mungu ni mwema. So nataka wewe ambao umenitazama siku ya leo, umepata kibali ya kusikia kwamba hutasaidiwa tena, nataka uweze ukajua utasaidiwa na Yesu aje kwa sababu ya wokovu. So nataka urudie maneno haya nyuma yangu, na ninajua kwamba Yesu ndiye atakuwa sasa upande yako, si mwanadamu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, vuta jina langu kwenye kitabu cha mauti. Kutoka siku ya leo nimeokoka na nimeamini. Amen. Kwa hivyo jioni ya leo amini ya kwamba wewe watu hatakusaidia tena, wewe utakuwa kusaidiwa na Yesu Kristo, kwa sababu maisha ameenda kuyabadilisha, kwa sababu umeitanishwa na yeye. Kwa hivyo wewe Mungu akubariki na akutende wema. Nataka niweze nikaomba na wewe, halafu nikakuaga, halafu baadaye tutakuwa na wewe wakati huo mwingine vile Yesu atakavyotusaidia. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa wema wako. Asante kwa msikilizaji na mtazamaji, na Baba ukaweza ukambariki, tunza roho yake ili asije akasaidiwa, bali wewe Yesu Kristo ukaweza ukamsaidia. Wewe ni Mungu kimbilio na tegemeo la maisha yetu. Katika jina Kristo naomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo Mungu akubariki, akutende wema. Mimi naitwa James Muigai, nimekuwa Kristo ni Bwana, nahubiri Nakuru, Nakuru Town. Na najua kwamba Yesu atatukutanisha tena nafasi nyingine tutakapopata, lakini kumbuka usiendelee kusaidiwa. Nenda kwa Bwana, tafuta kanisa yenye iko karibu na wewe, na ukishaingia wewe hasa kwa mambo yako kwa kutafuta Yesu Kristo, na utakapofika ya Yesu Kristo, bila shaka Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu akubariki, akutende wema. Tukutane wakati huo mwingine. Shalom. Amen.